Pesa zangu mimi hizi nazigawanya vile ninavyotaka mimi, si vile Mungu ameweka.
Yotaka
Baada ya mimi kufa ameweka baada ya kufa, hakuweka wewe ukiwa hai. Mungu hakuwekea mali yako, yani wagawanye ukiwa uko hai. Vile vigawanyo vyote lidzakari mithlu hadhil unthayaini, sudus, walahunna rubu, sijui nini, zile ni zaja ku apply kwa wewe ufanye nini, umekufa.
ukufa
Ukiwa uko hai you have freedom katika mali yako as long as si kufanya ibdhar.
mali yako
Una sababu katika zile objective ametaja Imran anasema hifdhul mal, protection of wealth. Uwezo mimi na huria katika mali yangu, ambayo mimi tajiri naenda nizimwage feri pale gari yangu ilikuwa pale feri.
tunayo ustadhi.
Almuhimu, yani huwezi kusema ufanye kuchezea mali, hairuhusiwi katika sheria. Lakini vingine wataka pesa zako wewe zote umpe rafiki yako, sio watoto wako wote wakae njaa, sawa, katika uhai wako. Almuhimu wewe yale mali ni yako wewe, sawa. Wewe upatie nafaka ya wajibu, sawa. Baada hapo wewe mali yako fanya unavyotaka, muhimu usiyasurufu katika haramu, sawa. Japokuwa kuna yani kwa wewe watoto wako na njaa, kisha baadaye wakesha waje kuombaomba, yani kisocial wewe haina faida kwako wewe, unafahamu. Lakini kwa watoto wako waweza kusema mimi msichana wangu huyo maskini ninavyomwona, yani pengine la samaha Allah maumbile yake yalivyo hawezi kupata mume. Kwa mfano mimi nikasema kabla mimi sijakufa mali yangu mimi kadhaa ya msichana pengine ana disability fulani, au ogopa ni weak mwanamume aweza kumdhulumu akawachwa, kitu kama hivyo. Ukaamua wewe uko hai, mali yangu sitampa, lakini nishakufa. Fahamiana? Haya, mwingine mwanamume wangu, yani mtoto wangu wa kiume huyu,
Ustadhi, mwanamume wako
astaghfirullah, yani mtoto wangu wa kiume huyu pengine si sharp katika kuchuma biashara, wacha yeye tampa. Japokuwa Mungu asema ittaqullah, Mtume asema ittaqullaha wa'dilu fi auladikum, muogopeni Mungu na mfanye uadilifu katika.
sallallahu alaihi wasallam.
Lakini uadilifu si maana yake kwa laki moja laki moja kila mtu, sawa. Uadilifu ukiwa wewe na watoto watano, mmoja ni disability, kwa laki moja laki moja, uadilifu umefanya usawa, lakini hujafanya mfahamiana.
Hasha, uadilifu.
Uadilifu ni umpe kila mmoja kadri anavyohitajia yeye. Wewe una wake wawili,
Mimi sema mimi ustadhi,
huwa na watoto wanne au watoto 10, umpe huyu 10,000 huyu 10,000, ni uadilifu huo? Ni usawa, lakini si kwa hivyo.
uadilifu,
Kwa Uislamu hakuna equality. Unaona ile gender equality, Uislamu kuna justice. Kuna justice ina maana kubwa kuliko equality.
equality, equity,
Equity, equity sio equity ndio equity tufanye advertisement. Sawa, almuhimu sitaki kurefusha, tufahamu kuwa katika Uislamu uzungumza i'dilu, Mungu asema wattaqullaha wa'dilu, Mtume sallallahu alayhi wasallam i'dilu fi auladikum, fanyeni uadilifu.
i'dilu
Na hiyo kwa ufupi yafaa kwa wewe mali yako ina kesi kwa haifai ikiwa wewe mfano katika maradhi ya kesho wako, yani maradhi madaktari watajua kwa hii kesi kuwa mtu bado tu pengine lile mashine ikitolewa atakufa pengine.
masaa
Katika kesi ile katika Uislamu imekupatia wewe tasarruf katika third of your wealth.
tena
Third of your wealth waweza kufanya 2/3 ya haki ya wale wa kurithi.
ya warithi
Kwa ni mambo marefu, lakini swali lingine linasema hukumu ya handshaking mwanamume na mwanamke wa kando. Nafikiri hii swali nakumbuka shalijibu hapo, lakini sijui mwaka gani. Yaani hii swali pengine wengine kwa hawako, lakini handshaking katika Uislamu ni sheria kwa wewe hufai kumpa musafaha handshake mwanamke ambaye kwamba ni wa kando. Swali litakuja, mwanamke wa kando au mwanamume wa kando ni nani?
utatangaza
In short ni watu 18, sawa? 18 ambao kwamba yani kisheria wewe hawa waitwa maharimu wako. Na maharimu tofauti, kuna maharimu hufai kumuoa na kuna maharimu hufai kumuoa, lakini waweza kumpatia la tuseme maharimu 18, 7 ni kwa relationship, blood relation, 7 ni breastfeeding, sawa? Ni wale wale kama wale, mfano binti yako uliomzaa na binti yako uliomnyonyesha, ruling yao katika kumuoa na kumpa mkono yote ni same.
sema
Kisha kuna wanne kwa ushemeji, mfano mimi na msichana mamake naweza ku handshake na yeye, sawa? Kuna handshake mimi na yeye sababu tayari ni wa mahram yangu. Kama mimi na mwanamke ana binti, sawa? Wa opposite, wewe pia Umeolewa na mwanamume, babake yule mwanamume waweza, si ami yake wala si ndugu yake, babake alomzaa yeye na babu yake alomzaa babake yeye na kwenda juu.
Kule basi.
Haya mambo yatarefuka, lakini in short kwa handshake ni haramu katika Uislamu. Dalili pengine na reason. Dalili, Mtume alisema katika hadithi ile la usafihu an-nisa.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mtu anaweza kusema hii ni khas kwa Mtume. Mtume anasema inni, sio mimi sisalimi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Hakuna al-asli ni kwa sisi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Uswa hasan.
Kisha kuna hadithi nyingine pia sema kuwa Mtume anasema lau atakayegusa mkono wa mwanamke ambaye si mahram yake ni kama kushika nini?
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka
Kaa la moto. Tutoke kote tuseme hakuna yani hadithi na nini. Sisi katika kawaid fiqh wanasema katika yani nini, nasema kuwa wewe kuna kitu inaitwa sad dharai, yani kuweka blockage isije vile vitu vitakapopelekea pabaya. Kwa mfano zina ni haramu, sio? Wewe kwa mwanamke wa kando kuzungumza, kucheka cheka, hii mwisho atapelekea wapi? Kwa wingi.
zina
Eh? Mwache jokes ambapo kwamba si za yani za fikra salima.
apartment.
Eh? Itakupelekea mwisho.
Apartment.
Kwa hivyo hii imekuwa haramu si kwa sababu ni haramu ile, imekuwa ni haramu kwa sababu inakupelekea wapi? Mungu anasema wala taqrabu, kusufiana na mwanamke ambaye kwamba si mahram yako, na high percent ni kutapatikana
Azina. Feelings.
kitu fulani kitagonga kwako wewe, shika ile mtu atapelekea wapi?
Spark. Spark.
Ile kukurubia msikurubia zina, kukurubia.
Rubia.
Mtume akasema, Mungu asema msifanye zina, msikurubie zina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo na wala hakuna haraj katika Uislamu, yani kila sheria, kila mahali kuna sheria zake, na ile sheria sisi hatutaki kutetea Uislamu tuseme basi hii yatuletea kwa university itakuwa ni shida, kwa hivyo tuiondoe. Hawa wa university na hawa wenye dini zingine wana mambo yao kwa red lines, hatuwaingilii sisi. Hamjaona mtu ana skuli na singa na nini yake skuli. Kuna mtu akamwambia lazima uvue. Mimi najua skuli ndani ya Mombasa, secondary school, 70% Waislamu, wacha kushake hand. Msichana haruhusiwi kuvaa suruali, kuvaa skati kwa magoti na haruhusiwi kuvaa suruali. Ndani ya Mombasa, yani ambapo kwamba majority ni Waislamu, ikiwa majority ni Waislamu,
Wamaanisha trouser.
suruali je, ni njaa? Sijui. La
Kafiri ya lela
reason ni masala ya hijab skuli, sio?
ya lela.
Kuna mtu atakwambia, mtu atakusema hii hijab wewe huwezi, yani muhimu ni mambo kwamba mwanzo hayaku affect katika wewe kusoma kwako. Kwa hiyo ukivaa hijab usivaa hijab, utaelewa.
Ah, haitoi sauti ama
Wengine sisi kuna nao bila shaka wanaume waliopita high school, government school, ambao nywele zikikuwa kidogo tu wafukuzwa getini, urudi nyumbani ukanyoa nywele na kusoma wapi na wapi.
ngozi wapi na wapi?
Allah wala sijui kama affect kweli. Ala kuli hal, kushek mwanamke wewe bora umweleze mtu kwa uzuri, mimi hichi kitu kwangu mimi, ikiwa ni yani mahali yani uko katika situation ambayo kwamba ni haraj kabisa, huwezi kabisa, waweza yani kushek kutumia yani hail kizuizi, sawa.
Kizuizi.
Mfano mwanamke avaa gloves, siku wajua kesho ni kuna mfano ceremony fulani, utakwenda kwa certificate na mwanamume, sawa, graduation, sawa, waweza ukavaa gloves, pengine akuone wewe ni mtu ukasema si muhimu ni kupa mkono, mpa mkono na usiwe mkono usi wewe weka ni kama jifanye kama una haraka kwa certificate yako.
CD.
Yaani unajua kitu ikiwa wewe hukitaki utafuta njia ya kuepuka, na ikiwa kitu hakitaki hata uambiwe vipi, yani utafuta wewe njia pa. Kwa hivyo muhimu ni will. Kwa hiyo if you have the will, where there is a will there's a way.
There's a way.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Mad, kama ni taaliq.
Mimi nitauliza kitu yako ya mama. Je, ni ipi hukumu gani ama kuna dharura gani mwanamume ku practice awe obstetrician ama gynecologist? Je, ni hukumu gani iko katika mwanamume ku practice, yani ni daktari wa wanawake, gynecologist ama obstetrician?
Uzalishaji.
Je, kuna dharura?
Uzalishaji.
Kupata yani kile kitu white ukipata rangi ya red, red ukipata rangi ya white. Yaani wewe ushaona kitu cha wanawake alafu yani obviously kwanza anaweza kufahamu vizuri kwa mwanamke nani na mwanamke mwenzake, ndio waweza kuona pengine kuna haja.
Mwanamke.
Sisi we have yani to push sisters wetu wasomee tu, kwa sababu kwanza wewe tuseme wewe umesoma gynae, sawa?
Usingeuliza wewe uenjoy.
Wewe kama wewe uko safari, ha?
Swali
Swali lauliza, ikiwa mwanamume nini mwanamume kusomea we gynae na nyingine ama
ndio
sasa nini kuzalisha gynae
kuzalisha
Daktari wa uzazi
nini ha?
daima wazazi.
Muhimu yote kwa wewe mwanamume washughulika katika mambo ambao hasa ni wanawake. Ikiwa wewe kama wewe utakubali mke wako aende kwa mwanamume mwingine afungue uchi wake ya nini? Sincere, be sincere. Na ikiwa utasema yes, basi huingii peponi.
una ghera.
Si mimi nasema, Mtume ndio asema. Mtume anasema the youth haingii peponi. The youth, moja the youth nani? The youth ni mwanamume ambaye kwamba hana ghira na nyumba yake. Na siku hizi imekuwa ni ndo form, sio sema yani
Astaghfirullah.
mtu akuintroduce sister yake ama hakuna? Iko hakuna? Mwanamume akuintroduce kwa sister yake, akamwambia change numbers. Ama wewe mwanamke wa post sister yako katika Instagram na Snapchat, shout out kama ni kisha baadaye kwenye shout in. Sawa? Yaani manake wewe kwa nini ku expose sister yako?
Ustadhi baba.
Manake huna ghira. Tufahamiana? Kwa hivyo ni bora sisi tupush wanawake wasomee. Ikiwa hakuna wanawake na ile hali kweli ni hatari, wanawake wahitaji wanaume wahitaji kuzaa, itabidi ndio wasome, lakini ikiwa wako wanawake wanasomea, hakuna haja. Tufahamiana? Kuna yani takhasus nyingi wewe mwanamume waweza ku play good role kuliko kuingia katika mambo ya gynae. Sababu siku hizi mtu anaona pengine ndio pesa nyingi. Sababu sisi zile decision zetu tunaenda kwa
Pesa. Ndio.
wapi kuna market, wapi kuna pesa. So hatuendi wapi Uislamu yasema yafaa, Uislamu haifai. Hata huko kusoma medicine ama kusoma zile course zingine, yani tutachagua according to market iko vipi. Hatuchagui according to Uislamu yafaa, Uislamu haifai. Nafikiri tutakuwa tumemaliza. Sema tu ombi letu sisi kama tulikuja hapa, ombi moja tulionalo ni kwa nyinyi kama university students, muwe ni medicine, muwe ni katika field zingine, engineering au nini, put more effort katika kusoma kwenu, kujaribu kuoanisha Uislamu na ile unalosoma wewe.
Iqra bismi rabbik.
Don't waste your time katika mind differences za Waislamu ambao kwamba bismillah yafaa, bismillah haifai, dua baada ya swala yafaa haifai na mengine ambao kwamba differences ziko tangu miaka 1000 na wewe Mungu amekupa katika hii position, maximize your effort katika masala mingi tunazungumza kila mwaka, masala family planning, masala ya atfal anabib au waitwaje watoto wale waitwaje pipe test tube babies na mengi mengine ambapo kwamba Waislamu are waiting for solutions from you, alafu wewe yuko put your effort katika kitu ambapo kwamba hao tuache sisi masala msikitini tuwazungumza, sababu ndivyo ilivyo nyinyi. No one will go kwa daktari, mtu atakuja kuuliza wewe bismillah yafaa haifai, swali atakuuliza, mtu atakuja kuuliza what you study, sio?
Hasha.
Sasa wewe tia effort yako yote katika hicho kitu, na kisha baadaye uweze kuwa wewe wallahi umefanya jambo kushinda shekhe na imamu alikuwa msikitini, ukipatia watu solution katika masala kama haya, katika ni nyumba, kama ni anything that science, kama mambo kwamba wasoma wewe. Jambo lingine, mama mtakapokuwa katika field hizi, msisahau kuna elimu ya kwamba ni wajibu ya dini kiasi ya wewe kuswali, ya wewe kufunga, ya wewe kujua Mungu wako ni nani. Ni lazima hata uwe wewe ni profesa gani. Ikiwa wewe ni profesa Qur'ani kusoma Fatiha hujui, wewe ni profesa kutawadha bado hujui vizuri, yani tuseme, sitaki kusema ni useless, lakini umewacha what is more important ambao utaulizwa mbele ya Mungu ukashika vingine. Na you have time. Siku hizi mitandao imekuwa sahali. Hapo mashekhe Eldoret wako, mitandao yako, vitabu online viko vya kizungu. Sisi kama Generation of Peace tumefanya initiative Tumerekodi na tumeona kuwa dini yetu ina compose of three main things. Mungu Mtume alipoulizwa za Islam, akaulizwa iman, akaulizwa na ihsan. Islam masala ya ibada, fiqh, somo, haji, zaka. Tukafanya darsa tena course ambayo kama ni very brief, 27 classes, ukazifuatilia utajua, yani tuseme, yani at least utakuwa you have a way, ukajua una mwelekeo katika swala yako, katika dini yako. Ziko recorded YouTube, wewe bundle zako ujitolee siku wiki uangalie moja, una time utamaliza mwisho, lakini utakuwa wewe before uangalie zile na baadaye swala yako si same, udhu wako si same. Kuna nyingine imefanywa ya aqida, faith. Hapa naona katika zile topics imekuja crisis of faith. 14 lectures and 14 that's short tena 15 minutes, 15 minutes kuhusu aqida. Mimi what is my duty kuamini katika mimi na Mungu wangu, mimi na mitume, malaika ni nani? Yani haya mambo kwamba sifa za Mungu ni zipi, sifa za mitume ni zipi? Haya mambo kila Muislamu lazima ajue. 14 ukiangalia utakuwa wewe at least umecover Islam, umecover iman. Na inshallah mbeleni Mungu atupe afya na umri tutafanya ihsan.
Inshallah.
Bado haya kula la utembea na kanzu fupi, lakini waona watu wote ni kuliko wewe.
Kibri
Haimaanishi tusipate sunna. Mimi nasema tuvae kanzu fupi.
fupi.
Usiangalie yangu ni vipi. Ujahili, sijui leo tunavaa vipi, lakini ujahili. Lakini vizuri ufuate sunna dhahir na maana yake. Hivyo ndio vizuri. Useme hii malengo yake ni kibri, kwa nitafanya yangu mrefu. Vizuri ufuate ile amri ya Mtume vile ilivyo na maana yake pia iwe correct.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Tuseme mimi maana sasa sijui moyo wako na kibri au na kibri. Sisi angalia dhahir, wewe ufuate ile sheria ya Mungu ameweka ama ufuate. Na mengine hapo kwamba yako katika maradhi ambayo kwamba inatubiwa na somo la ihsan, somo la tazkia, wewe usiwe na ignorance, usiwe na mengi mengine ambayo kwamba ni marefu kuliko hapa. Sheikh Barak, jazakallahu khair, tafadhali.
Naona maswali marefu yenyewe. Alioandika maswali haya inshallah tusimsahau ni Rashid akiwa candidate
La ajabu ni kuwa yani sheria Kenya iko, lakini ukiwaambia wampigie wao wanawake wampigie wale kanisa wao. Ajabu.
Na swali lililoulizwa moja katika ya wanawake.
Mental health bwana, nakusepa bro.
Tamam. Swali liloulizwa ni kwamba can a woman lead, for example, president of a country, CEO, woman rep, member of parliament?
Repi yao.
Ustadh asema women rep ni yenu, hatuwezi kuwashindani mashindano katika women rep. Shawapatia. Naam, nini hukumu ya mwanamke? Ndio hii ilikuwa ni swali la tatu ambalo kwamba tunataka kulizungumzia, lakini kwa uhaba wa wakati nikasema wataalamu wachane nayo. Kuna maswali mashallah yanakuja hapa. Hukumu ya mwanamke katika kutawali jambo lolote katika sheria. Kwanza wanazuoni wamekhtalifiana. Kuna wanazuoni waliosema mwanamke hafai kutawala chochote, parliament sijui nini, lakini hii ni kauli dhaifu.
Kuna ikhtilaf.
Wanazuoni na kauli iliyokuwa ni ngumu ya nguvu yenye nguvu ni kwamba mwanamke anaruhusiwa kucheza post yoyote isipokuwa alwilaya al-udhma.
Khalifa
Mwanamke anaruhusiwa kushindania post yoyote, member of parliament, kama ni sijui ni director, chochote kile, ni ministry of education, chochote kile, haki yake aruhusiwa, isipokuwa riasa al-udhma ama alwilaya al-udhma, kuwa ndio kiongozi mkuu wa Waislamu ama wa nchi. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa wakati wa utume wake kwamba Kisra amefariki, binti yake ndio amkuwa kiongozi sasa.
sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kiongozi.
Kisra alikuwa ni mkubwa wa Persia. Alipofariki binti yake ndo akawa kiongozi. Alipopata habari zile, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema,
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'atan, hawatofaulu watu ambao kwamba watawatawalisha jambo lao mwanamke. Yani watu ambao kwamba kiongozi wao watakuwa ni mwanamke hawatofaulu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anamaanisha uongozi wa juu ambao kwamba ndio unasimamia mambo yote, lakini ministries, parliament, membership of parliament, hizi zote za ruhusiwa, isipokuwa kwa nidhamu zake.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wewe si ni member kuwa ndo member of parliament ndo upate sababu ya kuwa kukaa chembe na mwanamume, kukaa khalwa na mwanamume, kwa sababu utaona swali litakalokuja hapa baada ya hapo ni kwamba je, yaruhusiwa kumsalimia mwanamume? Maana tuna zile picha zinakuja, kuna mwanamke mmoja wa Kiislamu ni mfano ni Miss Ministry amekataa kutoa salamu, mwingine ametoa salamu, hukumu yake ni nini? Kwa hivyo kuchukua post yoyote katika hizo post yafaa ikiwa utabaki katika misingi ya Kiislamu, lakini ule uriasa mkubwa haufai. Kwa nini? Ila waliotoa wanazuoni ni kwamba yule kiongozi mkuu kuna mambo ambayo kwamba analazimika yeye peke yake ku make decision on them, na ni mambo ambayo kwamba ni very sensitive. Kwa mwanamke akiwa ni peke yake, si rahisi kuchukua decision ya sawasawa katika mambo kama haya. Mfano, tusiende mbali, no, unajua kama tulivyosema jambo la kwanza tusema kwamba anadhir la hukma lahu, wale minority ambao kwamba imtokezea bwana, tunaambia mfano sijui Singapore mwanamke ndio kiongozi na nchi, New Zealand kokote huko mwanamke ndio kiongozi na nchi inakwenda vizuri, 1 2 3. Lakini kihali ya mwanamke yenyewe kiafya yake, leo mwanamke akiwa amepata mimba tunasema wala sasa, sio mnasemaje?
Expectant.
Nasema hesting hali ile ya mwanamke ya kumita
Asi. Oh.
almuhimu, hali ya mwanamke akiwa amepata mimba mwanzo, tuseme ukweli, yule mke mara nyingine hufika hali, kuna wanaume na wajua, wallahi rafiki zangu, mmoja rafiki yangu, Mungu amsahilishie hali yake, anaambia mke wake alipopata mimba tu hataki kumuona, hataki hata kumuona, wewe toka. Akiingia nyumbani ni vita, mchana mzima mambo mazuri, huyu ameingia, hii sura ni nuksi, sasa sitaki kuiona.
Oh, wa pili.
Sasa akiwa katika hali hii aletewe kuja vita, bwana Amerika ataka vita, sasa tupigane ama tuache? Tutatoa hukumu gani? Vita urongo?
Sita.
Je, maslaha iko wapi? Mfano, kwa hivyo rai ya wanazuoni iliyokuwa ya nguvu ni kwamba ile wilaya udhma haifai, lakini zile za chini zafaa, kwa sababu katika Uislamu yule kiongozi mkuu kama khalifa yeye ndo alazimika kutoa decision za vita, decision za amani, decision hata kutoa khutba ni yeye ndo alazimika kutoa khutba, kuswalisha ni yeye. Sasa akiwa kiongozi ni mwanamke, itakuwaje? Kuozesha, mfano mwanamke amesilimu hana walii, hana walii, kwa idara yake inaenda kwa nani? Inaenda kwa kiongozi.
Sekta yake.
Kiongozi ndio anatoa ruhusa aozeshwe Imran, aozeshwe fulani. Kwa hiyo mwanamke aozeshwe Imran. Tamam, inshallah. Kwa hivyo hukumu yake ni. Swali la pili sikulifahamu, nasema tayeb. Swali la tatu, kwa nini wanaume wanaambiwa wainue nguo zao juu ya ankle? Sio tupo pamoja? Hikma yake ni nini? Sio swali zuri. Labda binti zao wanajua. Tamam. Je, ni nini hikma katika Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaamrisha wanaume kanzu zao, nguo zao ziwe juu ya ankle zao?
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Hikma yake ni kwamba Mtume mwenyewe ameeleza sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kwamba ameitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Allahumma salli ala Muhammad,
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sallallahu
ma fawqa al-izari ma asfala al-ka'bayn min al-izari fa fi an-nar, iliyokuwa chini ya ankles mbili basi ni cha kwenda motoni.
fi
Mwanamke katika watu ambao kwamba Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatowaangalia ni watu ambao kwamba nguo zao ni ndefu. La yanzuru ilayhim Allah yawm al-qiyamati, Mungu hatawaangalia siku ya kiyama, atakapokasirika na wao, ni watu kanzu zao ni ndefu. Maana kwa kanzu yake ni ndefu hapo. Nini hikma yake? Hikma yake ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na Sayyidina Abubakar.
sallallahu
Hadithi kama ile ilipokuwa inashuka, Mtume anakuja pale, Sayyidina Abubakar anakuja pale kwa Mtume.
alaihi wasallam.
Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu alikuwa ni mtu mkonde kiasi,
Kama Ustadh Muhammad
mwembamba, very slim. Akaja kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, umesema kwamba yoyote ambaye kwamba nguo yake itakuwa chini ya ankle zake Mungu hatamwangalia, ama atakuwa motoni ama.
sallallahu alaihi wasallam.
Sasa ya Rasulullah, mimi pia basi Mungu hataniangalia. Kwa sababu yani, kwa sababu mimi pia kanzu yangu ni ndefu. Yeye Sayyidina Bakar slim.
Yashuka kila saa.
Sayyidina Bakar Mtume mpaka kanzu yangu ndefu, itakuwaje?
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume amwambia, man jarra thawbahu khuyalaa fa finnar, yule ambaye kwamba ataburuta kanzu yake kwa ajili ya kibri ndio itakuwa anaingia motoni.
Khuyala kwake
Kwa hivyo hikma ni kwamba yule mume asiwe na kibri. Lakini swali ni hivi, vipi ikiwa mtu kanzu yake mashallah safi ndio kwenye mume karibu karibu na magoti, kisha hakuna mtu ana kibri kama yeye, akikuona wewe umpita na kanzu lako ile ya buruta buruta, alifurahi, haliogopi, halifai ile, wote wa motoni, wote na watu hapo tuko wengi, Mungu atuhifadhi.
kukata kwa kasi. Amin.
Yule hukumu yake nini? Yule itakuwa amechukua madhahir, amechukua picha ya sheria, hakuchukua hikma ya sheria. Picha ya sheria ni kwamba kanzu yako isiwe chini ya ankle zako, ni sunna, si lazima, kwa sababu ya hii hadithi ya Sayyidina Bakar. Lakini kwa nini kanzu yake isiwe chini ya ankle zake? Ni kwa sababu usiwe na kiburi. Sasa ikiwa wewe utakuwa umepandisha kanzu yako mpaka kwenye magoti kisha una kiburi bado, utakuwa hujapata hikma ya sheria. Ikiwa wewe utakuwa kanzu yako ni ndefu lakini huna kiburi, utakuwa hujaingia kwenye adhabu hii iliyotajwa. Kama vile Sayyidina Bakar alifanyiwa, anakuwa kwamba wewe hauvuti kwa ajili ya kiburi. Kwa sababu Sayyidina Bakar ambaye anasema mimi niko slim, lazima hii kanzu at least iwe iko chini, si kwa sababu ya kiburi.
Sallallahu alaihi
Ile ilikuwa ni picha katika picha za kiburi wakati ule. Sasa hii picha za kiburi ni zingine tofauti. Sunna ni mtu awe kanzu yake itakuwa juu ya ankle zake na asiwe both of them. Lakini sio wewe kanzu yako iko juu, kiburi wewe, itakuwa hujapata hikma ya ile.
haram.
Nadhani aliuliza swali hapa nimefahamika vizuri.
I have a Christian friend of mine, and one day I was at her place time ya sala. I told her kuwa niko katika siku zangu, so siwezi kuswali. Akaniuliza, kwani Mungu hayupo siku hizi? Nilishindwa kumjibu, please help.
Subhanallah.
Swali zuri.
Nzuri sana.
Nafikiri jibu mwafaka, yani kusema ni kuwa sisi ibada ni holy thing, sawa. Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe unapokwenda kukabili, yani kumface anyone ambaye kwamba ana cheo, waenda katika condition hapo kwamba ya heshima, sio? Wewe ukienda kumuona chancellor
Vice Chancellor.
wa university, yani bila shaka utajipresent in a good position, sio?
No.
Ukienda kumuona governor, utakwenda tu wewe rafu rafu, utakwenda in a good position. Kwa hivyo swala pia Mungu ameweka specifically mwanzo masala ya akili yako, sababu katika swala lengo lako ni control katika ile.
Sola.
Ndio kusema wala taqrabu salata wa antum,
Kusal sukara.
sio usi Mmoja yule rafiki ya Gandhi, sakara nini? Tattakhiduna minhum sakara wa rizqan hasana, akasema sakara sukari, sakara ni tembo, yani ya kulewesha. Muhimu sisi katika swala Allah ametutaka tuwe na full concentration. Kuwa na damu ya affect kwa wewe kwanza, huwezi kuwa na full concentration. Pili, ya affect kwa wewe huko msafi, na wewe ukaenda kwa mtu akuonyeshe, huwezi kwenda ukiwa mchafu. Tufahamiana? Kwa hivyo kwanza ukiona kwa wingi mwanamke na wengi imeshaona kwa kwanza zile siku za kwanza they face hard times, sio? Sasa ikiwa umeingia katika swala huko afikiria ile maumivu huku, yani automatically ile yani hutakuwa na full concentration katika ile swala. Nataka na katika swala ni wajhatu wajhi ilayhi.
Lillah.
Upande wa pili kwa wewe si safi. Kwa hivyo mwambie sisi dini yetu, hata huyu dini yetu ya respect Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tukiswali we change speech na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika swala ukisema alhamdulillahi rabbil alamin, Mungu yakujibu hamidani rabbi.
Exchange. Hamdani abdi.
Ukisema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Mungu yakujibu mpaka mwisho wa Fatiha. Kwa hivyo ile ni conversation baina wewe na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo you have to go while you are very clean katika, japokuwa Mungu yuko wakati wote, wewe katika ile wakati wewe wa katika haidh, katika damu, still ufanye mambo ya haramu, maanake Mungu yuko still.
Best of states.
Wewe ukitaka dua waweza kuomba dua in general, hujakatazwa. Kwa hivyo siku hata wakati wa siku zako Mungu hayuko. Mungu hayuko tu kwa sababu swali. Mungu yuko, wewe observe all his commands katika maisha yako wewe. Nafikiri imefahamika itakuwa inshallah.